Mtazamaji wetu wa MbeyaYetuOnline TV, ni kipindi maalum cha MbeyaYetuOnline TV, na leo tunazungumza na naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi. Tutazungumzia mengi kuhusiana na taasisi mpya ambayo ameianzisha hivi karibuni, lakini pia ni mbunge viti maalum mkoa wa Mbeya. Tutazungumza mengi kuhusiana na ubunge huo tangu alipoingia madarakani. Mtangazaji wako ni Martha Sambo, karibu sana. Kama nilivyokujuza, nipo na naibu waziri wa maji Maryprisca Mahundi ambaye pia ni mbunge akiwakilisha wanawake wengi wa mkoa wa Mbeya. Karibu sana.
Asante.
Hongera kwa majukumu pia.
Asante, nashukuru.
Hivi karibuni tumeshuhudia ukifungua ama ukianzisha taasisi ya Maryprisca Women Empowerment Foundation. Hii inahusika na nini hasa?
Okay. Kama ulivyonitambua majina yangu ni Maryprisca Winifred Mahundi, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya na ni naibu waziri wa maji. Taasisi ambayo nimeizindua tarehe 6 ya mwezi wa 7 2021, ambayo utepe wake ulikatwa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niseme tu ni taasisi ambayo ina heshima kubwa sana, kwa sababu tunafahamu bunge ni muhimili mkubwa na Dr. Tulia ndiye naibu spika. Kwa hiyo akiwa kama naibu spika mwanamke, lakini akiwa kama mbunge wa jimbo mwanamke, na akiwa ni dada yetu, mama yetu ambaye amekuwa anatufundisha uongozi kwa karibu sana. Niseme ni taasisi iliyozinduliwa na baraka kubwa. Kwa hiyo hii taasisi nimeiita kwa jina la Maryprisca Women Empowerment Foundation kwa lengo la kuona kwamba uwakilishi wangu bungeni wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, basi tupate chombo ambacho kitatusaidia kuona namna gani tutaweza kujikuza kiuchumi kwa pamoja, kwa maana ya mimi mwakilishi nikiwa mbele nimeshika bendera na kundi kubwa sana la wanawake likiwa nyuma yangu, wakiwa na imani kubwa sana, kwa sababu hata kwenye uchaguzi walinipa kura za kutosha.
Nyingi.
Ya, kura nyingi sana, kura 338, kila nikilala huwa nazikumbuka na ninaziheshimu, ninazithamini. Kwa hiyo nimekuwa nikiendelea kuangalia nitakuwa mwakilishi wa aina gani, natafuta kuonyesha wapi labda waanzilishi wetu kuna vitu vichache hawakuvifanya, lakini mimi nikaona kwamba ngoja kwanza niangalie maono yangu mimi peke yangu kama Maryprisca ninakwenda kuyapeleka vipi. Kwa hiyo nikasema nianzishe taasisi inisaidie niweze kuongea na wahisani mbalimbali, watambue wanawake wa mkoa wa Mbeya wana mwakilishi ambaye ana kiu ya kuleta mabadiliko makubwa, mabadiliko yenye kutia faraja, ya kuleta amani, matumaini, sio tu kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiyo ni taasisi iliyozinduliwa rasmi na mlengo wake hasa ni huo, kuwainua wanawake hususani wa mkoa wa Mbeya. Na tutakapoongelea wanawake wa mkoa wa Mbeya, sitaangalia rika, kwa sababu tukiangalia lile kundi linalosababisha mimi niwe mwakilishi, kwa maana ya wapiga kura wajumbe, si ndio? Wale wajumbe tayari wengi ni wa rika langu na zaidi. Kwa hiyo sasa tunataka kuangalia huyu mwanamke katika umri pia mdogo, akiwa kama mwanafunzi, kumwona na yeye kesho yake inakuwaje, na yeye kesho atakuwa wa staili ya Maryprisca, wa staili ya Dr. Tulia, wa staili ya viongozi wa wanawake ambao tuko nao. Kwa hiyo ni taasisi ambayo binafsi kila nikiangalia hivi na waona wanawake wa mkoa wa Mbeya namna ambavyo wanakwenda kubadilika kiuchumi, nikiwa naibu waziri wa maji kimazingira, lakini vile vile malezi ya watoto wetu wa kike.
Kwenye swala zima umezungumzia kiuchumi kwa wanawake, lakini pia kwa wanafunzi. Ni kwa namna gani hii taasisi itakuwa ikiwasaidia kiuchumi, kwa namna ipi?
Hii taasisi itawasaidia wanawake kiuchumi. Tayari nimeweza kuonyesha kwa matendo. Nimepita kushukuru wale walionipigia kura, wa kuniamini, kunituma mimi nikawe mwakilishi wao. Nimepita nimeshukuru kwa vitendo. Nimeweza kuwawezesha mitaji. Hii mitaji nimekuwa nikiitafuta kwa wadau ambao kuonyesha kwamba mlengo Wa taasisi nataka uwe hivi. Lakini nimefika mahali nikajinyima kuona kwamba ninakopa fedha benki kwa matumizi yangu binafsi, lakini nikasema kizuri kula na ndugu yako, kibaya mrushie mbwa. Kwa hiyo nikachota sehemu ya mikopo yangu kuona kwamba nije niweze kula pamoja na wakina mama walioniamini na kunituma huko, na huenda wakati fulani hii mikopo nimeweza kukopa kwa sababu wameniamini nikaenda kule, labda nisingeenda ningeshindwa kukopa. Sasa kama unaweza kutumia vizuri nafasi ya uwakilishi, fursa unazokutana nazo mbele, ukiwa na hofu ya Mungu utarudi nyuma kwamba jamani, mlinituma nimefika kule, lakini kuna ndonya 5 za maharage, embu tunakulaje hizi, tuzichemshe tunywe supu pamoja. Ndicho nilichokifanya. Kwa hiyo taasisi itakwenda kuwasaidia. Nahitaji kuona UWT mkoa wa Mbeya nikiwa kama mwakilishi mbunge wa viti maalum niliyotokana na dirisha la UWT, ninakwenda kusaidia UWT kama mkoa iweze kumiliki vitega uchumi vyake. Kwa maana hiyo hapa tunaongelea mitaji. Kwa hiyo mimi nitaenda mbele kutafuta mitaji na nitaileta. Na katika kila wilaya tuna ofisi za UWT. Tayari nimeweza kuonyesha mwanga na maanisha nini women empowerment. Nimeweza kuempower tayari wanawake zaidi ya 500. Niliweza kupata msaada wa majiko 500 ya gesi, yamekwisha. Kwa maana hiyo nimehudumia wanawake zaidi ya 500, kwa sababu 500 waliweza kupata majiko pamoja na zawadi nyingine, lakini wengine hawakupata majiko kwa sababu yalikwisha. Na kwa hiyo unaweza ukaona kama wanawake 500, kila mwanamke nimeweza kumfikia katika wilaya yake nikampatia shilingi 100,000. Hizi ni milioni 50.
Haswa.
Kwa hiyo kama ni milioni 50 nimeweza kuzichota kidogo nyumbani kwenye kamtaji kangu, kwenye kamkopo kangu, nikapata wadau wawili watatu wakanisupport, ndio maana nikaweza kufanya haya makubwa. Kwa hiyo hii taasisi tutakwenda kusaidia zaidi. Hii 100,000 moja nimeweza kuwapa kama mbunge wao, mwakilishi wao, na nimeitolea maelezo kwamba 100,000 hii 50,000 ni mtaji wa mtu binafsi. Kwa hiyo nimeweza kuwapa wanawake 500 50,000 50,000 ili ikawe ni mtaji. Lakini vile vile 20,000 wakaweze kufanya kutengeneza sare ya wanawake kwa lengo la kuendelea kumsemea mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwa sababu niliweza kutengeneza vitenge maalumu vya wanawake wa mkoa wa Mbeya kama kipeperushi cha kutoa taarifa kwa umma kwamba nchi hii inamilikiwa na mwanamke hodari, sio tu mwanamke, mwanamke hodari. Kwa hiyo mwanamke hodari yuko pale, mama yetu Samia anatuwakilisha vizuri. Ni kazi yetu kuona kwamba tunamsupport kwa sababu tayari anakwenda vizuri. Kwa hiyo sisi wanawake ambao tumepata hizi nafasi ni vema sasa tukaweza kuwaambia na wengine mkoa mzima tupaze sauti. Tukipaza sauti hapa patachimbika. Lazima watambue kwamba Mama Samia yuko pale kwa ajili ya Tanzania.
Nirejee kwenye hii taasisi. Umezungumzia awali kwamba umetoa fedha katika kila wilaya. Hizi fedha unazitoa ni mkopo ama ni kwa utaratibu gani?
Hapana. Kwa sasa hivi siwakopeshi. Nikiwa kama mwakilishi ninawawezesha. Tayari kundi ambalo limeniagiza nikawawakilishe bungeni, nikisema niwakopeshe sitakuwa nimewasaidia. Nimewapa free. Yani sihitaji return, ila nahitaji kuona mambo yanakwenda. Na nitakuwa mkali, nitasimamia kwa karibu sana. Ni fedha ambazo nimezitoa, ni msaada, ni uwezeshaji. Nawezesha, sikopeshi. Baadaye nikishawaona sasa tumeelewana lugha, nitafika huko kwamba sasa nione kama taasisi niwe mimi sasa ndio ninawasimamia kuweza kupata mikopo, hata waweze kukopa wenyewe kwenye mabenki. Kwa hiyo kwa hizi milioni 30 ambazo sasa hivi nimezitoa kwenye wilaya zote, Nimewawezesha, sikopeshi. Na hata zile 50,000 50,000 nilizo hapa mama zetu wale 500 nimewawezesha. Hawa nawaongelea 500 kwa sababu tumewaona hivi nikifanya ziara. Hapa juzi tu tulikuwa na event moja hapo, wanasema mshike mkono mwanamke gala. Imeandaliwa na binti moja hapa hapa mjini, anaitwa Ulime, yeye ni salonisti. Aliandaa hiyo event, tulifanyia hapo Beako. Niliwawezesha pale wanawake 20 kwa shilingi 50,000 50,000 hivyo hivyo. Na ile ilikuwa kama sadaka yangu kwa sababu ilikuwa ni birthday yangu, nikasema nafanyaje? I have to return na nirudishe kitu hivi kwenye jamii, si ndio? Na kirudishaje? Nina timu yangu ya vijana ambao wananisaidia kuweza kutimiza majukumu yangu. Nikawaambia wakamate wanawake kwenye maeneo mbalimbali ya hapa Mbeya mjini, wale wanaotembeza matunda kwenye mabeseni. Kwa hiyo tuliwapata wanawake 20, tukawahoji mitaji yao ni 15,000 20. Kwa hiyo nikawaambia leo tukachukua na mawasiliano yao. Leo tunawawezesha 50,000 50,000 kama sadaka yangu mimi ya siku yangu ya kuzaliwa kumbukizi, si ndio? Lakini mwakani, kwa sababu yule mwenye ile event kila mwaka huwa anafanya, tutawaita waje watupe mrejesho, wamefikia wapi, wamepiga mark time, wamepoteza au wamesonga mbele. Na sisi lengo letu ni kuona kwamba wanasonga mbele. Kwa hiyo nitaendelea kutumika na jamii ya wanawake wa mkoa wa Mbeya kwa heshima kubwa walionipa, kwa kuzikamilisha ndoto zangu. Nilihitaji siku moja nisimame mbele ya kundi kubwa la wanawake, niwe msemaji wao, niwe mtafutaji wao, niwaonyeshe njia, niwaonyeshe wanawake wana thamani hata kwenye familia. Hatupaswi kulialia sasa hivi, sio karne ya mwanamke kulialia. Unaamka asubuhi ukiachiwa 5,000 unaanza kulalamika. Hapana, unatakiwa siku nyingine baba umwache aende tu kabisa. Akirudi anakutana na mambo mazuri. Haya yote tunayaweza. Na tunayawezaje? Kwa kuwezeshana. Mimi tayari nimewezeshwa, nikapelekwa pale, si ndio? Kwa hiyo natumia ile fursa. Nimekwambia nimetumia sehemu ya mkopo wangu. Nimekopa mimi kama mbunge, nikachukua sehemu, nikaona ni share nao. Lakini vile vile kwa kutumia taasisi, tayari kuna watu ambao wapo tayari kuisaidia. Unaandika andiko zuri, mimi ni msomi, lazima niishi kuonyesha usomi wangu. Usiishie tu kwa msomi umejaza faili la makaratasi, oh mimi na masters, masters ya nini? Oh mimi PhD holder, lakini hatukuoni kwenye matendo. Kwa hiyo mimi kama kwa kutumia elimu yangu nilionayo, nimeweza kuwa na interaction na watu wengi, kuona kwamba mnanisaidiaje. Nina kundi la uhitaji huu. Kuna makampuni yakishafanya biashara kwa mwaka, yana ile fedha ambayo yanairudisha kwenye jamii, inaitwa CSR. Kwa hiyo ile CSR sasa unatakiwa wewe ndio uifukuzie. Siwezi kumtoa mwanamke kutoka Kambi Katoto akatafute CSR kwa Oryx, ataipata? Hawezi kuipata. Nimtoe mwanamke kutoka huko kata za mbali kabisa, huko Mbeya vijijini, kuna kata moja ipo kule juu kabisa huko Shizivu sijui, mbali sana. Sawa eh? Yule mwanamke hawezi kwenda kujua kutafuta CSR kwa Oryx. Lakini mimi kwa sababu tayari nimefunguliwa, nina elimu, nimepewa exposure, mimi nafahamu kuna CSR. Ukienda kujieleza vizuri unapewa. Ndio hiki nilichokifanya. Nimeenda kujieleza, nimepewa. Na ninaendelea kujieleza kwa wengine, kwa sababu kuna watu wana CSR hizi, kuna makampuni makubwa yana hizi CSR hayajui yani ile chaneli sahihi ya watu gani wapewe ili wakaweze kusaidika. Wengine wanaenda kule wanachukua ni wapigaji, anaenda kujinufaisha yeye binafsi. Lakini mimi nimesema nitaishinda nafsi, nitapata, nitawaletea. Sijajitosheleza, lakini hapa nilipo namshukuru Mungu. Nina familia yangu, nina ukoo wangu, nina jamii yangu. Yes, unaelewa eh? Sio kwamba wale mimi wote nimewamaliza, lakini naangalia hapa hawa ninaoishi nao. Niko hapa miaka sasa 20, si ndio? Hawa ninaoishi nao, naishi na jamii inayonizunguka ya aina gani? Haya, wameniamini, nenda katuwakilishe, na warudishia nini? Kwa hiyo sitaki kuwa mbinafsi. Kuna wengine wanafeli kwa sababu ya ubinafsi. Ukishakuwa mbinafsi kama kiongozi, lazima ushindwe kufanya haya. Lazima uweze kuona haya ni miujiza. Huyu anawezaje kutoa hii hela namna hii kama maharage? Mwakani kuna uchaguzi mkuu ndani ya chama. Hawa niliowashukuru leo, mwakani kuna wengine watadondoka, hawatarudi.
Kwa hiyo sio kwamba nafanya blindly, nafanya nikiwa natambua nini nafanya. Kwa hiyo sihitaji kutoa rushwa. Kama ni ubunge walishanibariki, kama ni nafasi ya zaidi Mungu alishaweka neema kumpitia Mheshimiwa Rais, si ndio? Kwa hiyo hakuna sababu ya kufanya hivyo. Ni roho tu ya mtu unavyokuwa umeumbwa, tunatofautiana. Kwa hiyo ninaamini hata wale ambao wanabaki kushangaa watalalamika, lakini watarudi kwenye mstari na yeye atalazimika akatafute aje arudi nyuma awezeshe wenzake, kwa sababu umeaminiwa, umepelekwa mbele. Sasa wewe umepelekwa mbele, unataka unapokutana navyo uishi navyo mbele, haiwezekani. Lazima unapokutana navyo mbele urudi. Kwa hiyo hakuna muujiza, hakuna rushwa. Viongozi tuwajibike, tutimize majukumu yetu. Hakuna kukimbia majukumu kwa kusema oh, itakuwa ni rushwa. Uongo, unakimbia majukumu. Nenda katafute, uwaletee wenzako waliokuamini na kukupa heshima kubwa kwenye jamii. Kuna wanawake wangapi Mbeya? Kwa nini wewe? Kwa hiyo ukishaweza kufikiria hayo yote, utakwenda kutafuta, utawaletea wenzako.
Asante sana. Mtazamaji wetu wa MbeyaYetu Online TV, ni mazungumzo kati yangu na Naibu Waziri Maryprisca Mahundi ambaye pia ni mmoja kati ya wawakilishi wa wabunge wanawake mkoa wa Mbeya, akipeperusha bendera ya wanawake kwa mkoa wa Mbeya, na naamini ni mengi ambayo tumeyasikia umeyafanya kwa jamii, lakini pia huu ni mwanzo tu kama ulivyojieleza. Tumekuwa tukishuhudia wanawake wakifanya mambo mengi, lakini baadhi ya jamii ikikosoa juhudi za wanawake, lakini naamini kwa hili ni moja ya vitu ambavyo vitaonesha dhahiri vitu ambavyo wanawake wamekuwa wakivifanya katika jamii, maendeleo ambayo yamekuwa yakifanywa na wanawake. Umesikia kwamba adui wa mwanamke sio mwanamke mwenyewe.
Kabisa.
Kwa sasa ni nani?
Adui ya mwanamke sasa hivi ni woga wako tu.
Uoga wake.
Na hata kwenye maisha ya watumishi wa serikali, ukikaa ukitegemea tarehe 30 ulipwe mshahara, utashindwa kujenga hata chumba na sebule. Kwa hiyo wito wangu kwa sisi wote ambao tunapata mishahara, usitafute kisingizio kwamba mimi mshahara wangu mdogo siwezi kuwasaidia. Hapana. Toka nje ya boksi, fikiri, chemsha bongo. Lazima ukatafute ili uweze kuona kwamba ile jamii unayoiwakilisha unaisaidiaje. Kwa hiyo wanawake, tutoke nje ya boksi, tutafakari vile vikundi vyetu vya wakina mama tulivyonavyo mitaani visiishie tu kuvaa madira na kushona masare na masare, lakini tufunguane, tupeane mawazo chanya, tuangalie namna gani tutainuana. Nafurahi hapa Mbeya sasa hivi kuna vikundi vya wakina mama vinawezeshana mitaji, vinazungusha fedha kila mwezi, mtu anatoka na mtaji labda wa milioni 3. Kwa hiyo angalau mtu tayari anakuwa amepanda. Wale wadogo wadogo huku kila mwezi mtu anaondoka na 500,000, wanachangiana hapo labda 50,000 50,000 au 30,000 30,000, mtu mmoja wanamtoa anaenda kuendeleza biashara. Wengine wanawezeshana vifaa vya ujenzi, watu sasa hivi wanajengeana nyumba. Kwa hiyo tuangalie vitu vya kuona kwamba tunasaidiana, tunakuzana. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi na karama tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi karama tofauti tofauti tukiweza kuziunganisha kwa pamoja, tunakwenda kupata kitu kikubwa. Kwa hiyo karama zetu tuendelee kuzichanganya ili tuweze kutoka na mambo makubwa. Lakini wakati tunafanya haya yote, tusimsahau Mwenyezi Mungu, tuwe watu watii kwa Mwenyezi Mungu, tusali kutoka mioyoni, tusiishie tu kuimba mapambio kwenye ndimi zetu, lakini mioyo yetu imejaa ni kuwa ni vichaka vya kuwafikiria watu wengine mambo mabaya. Tusaidiane, tukuzane ili tuweze kuukomboa mkoa wetu wa Mbeya, ili tuweze kuikomboa Tanzania yetu. Kwa sisi ambao tumepata dhamana ndani ya serikali, mimi kama naibu waziri wa maji lazima nipambane, lazima nimsaidie mheshimiwa waziri wangu Aweso ili kuona kwamba matamanio ya mheshimiwa rais kumtua mama ndoo kichwani inakwenda kuwezekana kwa vitendo. Lazima tumtue mwanamke ndoo kichwani. Kama ni bajeti imeshapitishiwa, kama ni fedha za ziada tumeshaongezwa, tunataka nini tena hapo? Hapo ni hakuna kulala. Hapa ninavyoongea sasa hivi waziri wangu Aweso yupo Kigoma, Mi kesho asubuhi naondoka hapa Mbeya, naenda Dar es Salaam, naenda Pwani, naenda Lindi, naenda Mtwara, naenda kutokea Tunduru, Ruvuma, narudi huku Njombe, narudi Dodoma. Tayari itakuwa ni muda wa vipindi vya bunge. Kwa hiyo unaona namna gani hakuna muda wa kupumzika hata dakika moja.
Mtazamaji wetu wa Mbeya Yetu Online TV, ni kushukuru sana kwa kuambatana nasi tangu mwanzo mpaka kufikia wakati huu. Kumbuka leo tulikuwa tukijadili, nilikuwa na mazungumzo hapa na naibu waziri wa maji ambaye pia ni mbunge viti maalum Mhandisi Maryprisca Mahundi, tukizungumzia hasa taasisi yake ambayo ameianzisha hivi karibuni ambayo inafahamika kwa jina la Maryprisca Woman Empowerment Foundation. Lakini jitihada zake binafsi na kujiongeza wakati wa kutekeleza majukumu yake kumekuwa ni nguzo muhimu sana katika kufanikisha yale yote ambayo anayafanya kwa kuitazama hasa jamii ambayo inamzunguka, kwa kuwa yeye ni mwanamke na unaambiwa mwanamke ni jeshi kubwa, na ukielimisha mwanamke basi umeelimisha taifa zima. Kwa niaba ya mpiga picha mkuu Joseph Mwaisango pamoja na mhariri Rashid Mkwinda, bila kumsahau mwongozaji wa kipindi Ezekiel Kamanga, mimi ni mtangazaji wako Martha Sambo wa MbeyaYetu Online TV. Endelea kututazama.
Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.